Kuhusu kuhusika kwake na chama cha Azimio la Umoja One Coalition, Aden Duale ameandika ujumbe kwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Kufuatia hali hiyo, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameshauriwa kuachia ngazi kimya kimya na kukata uhusiano na chama cha Azimio la Umoja One Coalition. Hii ni kabla ya maandamano na maandamano makubwa yanayoendelea. Mara baada ya shamba la Northland na ranchi ya Narok kuvamiwa, ni wazi kuwa Uhuru Kenyatta sasa analengwa. Uhuru Kenyatta, rais aliyepita, kwa kawaida hupuuzwa wakati maandamano na shughuli nyingi zikiendelea. Hata hivyo, kwa sababu aliunga mkono chama cha Azimio la Umoja One Coalition, ilimbidi kuvumilia magumu. Rasilimali zimeibiwa na kuharibiwa kwa wingi. Ni muhimu kukumbuka kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta hangekuwa akipitia wakati mgumu kama huo ikiwa hangeunga mkono chama cha Azimio la Umoja One Coalition. Kama ilivyochapishwa na NTV Kenya mtandaoni ni hivi: Duale tells Uhuru to retire peacefully, distance himself from Azimio. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kwa habari zaidi.